The red corner, SHABAN ALLY. To the red corner, SHABAN ALLY. Kona nyekundu, bondia Shaban Ali Mgoya.
SHABAN ALLY Mgoya ambaye yeye anaenda kupambana
Shaban Mgoya wa kwanza.
na EDIBILIUS MSHAMBIA.
Kona ya blue, EDIBILIUS MSHAMBIA kutoka Gym.
Naam.
Edibilus hiyo ni yupo na moja kati ya walezi wakubwa sana masumbwi, Baruku.
Mbaruku. Yeah, Mbaruku. Ni kocha ambaye mimi napenda kumwitaga ni blaza kwa sababu namfahamu na anifahamu kwa muda mwingi tangu nikiwa bwa mdogo, tangu akiwa anacheza boxing kwa ubora wake ule, na akiwa anatoka kucheza akiwa anacheza mpaka amekuwa mpinzani mkubwa sana blaza yangu Francis Cheka. Kwa hiyo namfahamu na anifahamu vizuri, napenda bila mheshimu, napenda kumuitaga kama kaka.
Je, tuweze kuona manake vijana wake wanakuwaga wazuri kweli kweli.
Namheshimu sana. Ni kocha ambaye anafahamu boxing, ni kocha ambaye anajua machungu ya boxing na anajua faida ya boxing. Ndio maana hata kwenda kufundisha wachezaji wao watoto wake anakuwa yuko sahihi sana.
Round one.
Ngoja tuweze kuona kijana wake atakuwa na ubora gani. Timu Ndota kutoka Gomzi hao, ambaye mtoto wake amevalia bukta nyekundu, ndio EDIBILIUS.
Goms Team Dota. Ndio.
Mpinzani wake ambaye ni SHABAN ALLY Mgoya
Ya amevaa ya blue, blue ina ufito mweupe.
ya blue. Ya pambano la raundi 4 hilo
Nadhani hizi ni kilo 52.
na 2.
Ni kilo ambazo nakuwa nazipenda sana, zinakuwa na ngumi nzuri sana, na ngumi ambazo wanacheza kwa spidi sana.
Kwa nini unazungumza kwamba wanakuwa na spidi?
Ya kutokana na uzito wao. Unajua uzito mdogo tofauti kwa na uzito mkubwa, ambao ndio ndicho nilichokuambia kwamba mabondia wanacheza uzito wanakuwa na spidi sana. Na sasa unakiona iko ninachokuambia kwamba bondia ambao wanakuwa na spidi, ambao wanacheza kwa kutumia akili nyingi sana, wanatupa ngumi kwa wakati sahihi.
Umeona hapa kuna tofauti kidogo ya usimamaji, lakini wote ni stance moja.
Yani huyu bondia Mbaruku anacheza miguu yote yote namuona.
Namuona anachange EDIBILIUS
Ebirusi naona anacheza southpaw na orthodox anabadilisha.
anabadilisha.
Lakini pia ina ubaya wake pia na ina uzuri wake kutokana na mpinzani wako. Kwa raundi hii, raundi ya kwanza usiweze kumuonesha mpinzani wako ambaye hapa amechange sasa, ameweza kuweka southpaw.
Yeah.
Hii sasa ni mbaya, afu ameweka southpaw, afu muda si mrefu anarudi makini sana. Unaweza kupoteza hii mechi, kupoteza hata kwa knockout, kwa sababu mpinzani anakuwa anakuangalia sana, anakuwa anakutafuta au anakuwa anaweka akili sana kwa jinsi unavyobadilisha miguu.
Jinsi anabadilisha miguu, fundi
Maana yake pale anapobadilisha miguu ndo anapotumia akili ya kuweza kukupiga ngumi, kwa sababu unapobadilisha unatumia mguu, kwa sababu akili na mguu, akili na kichwa na miguu inakuwa chote, hauwezi kupiga ngumi kwa sababu uko kubadilisha mguu, na ngumi ni kitendo cha sekunde sana.
akili na mguu makini, anaonyesha uwezo wake, lakini pia ina athari kubwa kwa upande wake. Ametujuza hapa Cosmas Cheka. Kumbuka hii ni pambano la tatu kati ya SHABAN ALLY Red Corner na EDIBILIUS MSHAMBIA ambaye mwenye bukta nyekundu kutokea timu Ndota.
Chanika hiyo.
Chanika hiyo Faza Mbaruku,
Chanika mabondia wengi sana. Kaka King Mfalme Maloli anakaa Chanika.
mfalme wa lori anakaa Chanika, mkongwe huyo.
Baada ya Maugo. Na pia Mbaruku anakaa Chanika. Na pia kuna bondia mwingine anaitwa ni mkongwe naye, Nani huyu bondia mkongo, nitawajuza baadaye, nitawajuza baadaye.
Ukikumbuka tajuza. Kumbuka mwana TVC, burudani yote unaipata kupitia TV3 tu
Ebius speed yake sasa imeshuka. Kwa hii ni mbaya sana kwa bondia na pia kwa bondia wote wawili, kwa sababu bondia sababu mwana amepigwa. Yes, hiki ndicho nakwambia, nilikwambia ni kibaya sana kubadilisha miguu. Ni kibaya sana. Ebius ameweza kubadilisha miguu kila wakati. Na miguu sasa ina nguvu, haitembei. Inaonekana yuko fiti. Hii ni mbaya sana kwa bondia ambaye anabadilisha miguu anytime. Nilimwambia hapa Bwana Gwamaka kwamba ukiwa unabadilisha miguu muda wote kwa southpaw au orthodox, bondia ambaye ana kocha mzuri na anaweza kuscore, anaweza kupiga ngumi kwa counter, inakuletea madhara. Na ukiangalia Ebius sasa ameshakubali, ameingia kwenye mchezo wa Shabani Ali. Ameshakubali, ameingia mchezo wa Shabani, Shabani anacheza, sema finishing kidogo, ukiangalia Ebius sasa nguvu kama zimekwisha. Acheze sasa. Acheze kama mwanzo raundi ya kwanza, ni mchezaji ambaye ni mzuri.
Chezi kama mwanzo.
Ila sasa ameshakubali kuingia kwenye mchezo wa Shabani. Hii ni mbaya sana. Ila kwenye kona naamini makocha na makocha wazuri, basi makocha atamsaidia.
Kocha anaweza akamsaidia kwa sababu pia anatoka katika sehemu ya ngumi timu Ndota.
Naamini Mbaruku ni kocha mzuri sana, namheshimu sana.
Imemalizika.
Ni kocha mzuri sana maana ana vijana wengi na anaupenda mchezo wa boxing na mtu ambaye anahamasisha boxing.
Kocha na nguvu na athletics Bongo Boxing Safari
Ya kwa moja. Kumbuka hapa ni uwanja wa chuo cha Bandari Ulingondo umefungwa hapa wa champion wa kitaa.
Ndio.
Hii ni TVC ambayo inakupa matangazo ya moja kwa moja. Tuko live kabisa hapa. Nipo na champion Cosmas Cheka akiwa anatupa uchambuzi mzuri kabisa makini ya masumbu. Huwezi kuchambua ngumi kama wewe pia hujai kucheza ngumi. Utakuwa unatuongopea.
Wapo. Unajua wenyewe kuna mtu anakuambia bwana
Hata hujai kugusana na mtu.
wapo bwana ambao wana kazi yao ni kuangalia boxing, na anafahamu boxing. Hata kwenye mpira pia tunaona kuna kocha ambaye hajacheza boxing, hajacheza mpira, lakini anafahamu mpira wa kusomea. Labda kocha anaweza kwenda kusomea.
Ya unanikumbusha moja kati ya wachambuzi wazuri kabisa kina Jimmy Kabwe. Chambua ngumi vizuri lakini sijai kumuona akipanda kwenye ulingo. Raundi ya tatu hiyo, SHABAN ALLY dhidi ya EDIBILIUS MSHAMBIA.
Ndio. Nimepokea SMS hapa kutoka Dodoma.
Edibilus
Shikiji yangu ananiambia bwana na kuangalia hapa kupitia TV3. Na ananiambia sasa inabidi sasa tuongee na promoter Semunyo atuletee na sisi Dodoma. Tutaongea naye bwana.
Imeshafika ndio mpango mzima na ujumbe umekuja, na kwa sababu Meja Semunyo mwenyewe yuko hapa, habari zimefika.
Ishafika TV3 ndio mpango mzima bwana. Umefika kwa sisi walengwa, basi tutamfikishia na SMS yako nitamuonesha.
Kwamba watu wamefly bwana, wanaona machampion wa kitaa kama hivyo wanaonekana kwenye ulingo mkubwa, kwenye muonekano wa ngavu ndani ya TV3, sio mchezo.
Ndio.
Kumbuka ni pambano la tatu, SHABAN ALLY dhidi ya EDIBILIUS MSHAMBIA, pambano ambalo linaenda
SHABAN ALLY amevaa bukta ya blue ina ufito mweupe, na EDIBILIUS amevaa bukta nyekundu ina juu na beti nyeusi na gloves zake nyeusi.
nyeusi ya.
Wewe unavaa gloves nyeusi.
Pambano linaendelea kabisa. SHABAN ALLY amezoea pambano na tumeweza kuona ameanza kutumia madhaifu sasa. Hatuoni zile mbwembe za kubadilisha footwork ama stance.
Nilikwambia tangu mara kwanza ile ni mbaya sana kukutana na bondia ambaye ana finishing, ana akili. Sasa hivi imerudia wakati mgumu sana, maana kama hata nguvu energy yake imeweza kushuka, yani kwa sababu kila wakati hawezi kucheza kama muda alivyokuwa anacheza, kwa sababu sasa hivi ukimwangalia ni mtu ambaye anakubali sasa bora nicheze mradi round iishe. Kwa hata miguu pia imekufa nguvu, sababu hata angalia mshite anaitoa nje, maana anaona bora, anasema kama mtu ambaye anahitaji, yani mtu anaupumua kutumia sasa
Mekufa nguvu. Tungi ya gesi.
mtu alikuwa mahututi sana.
Hali ni mbaya.
Hali ni mbaya sana.
Lakini ndio masumbwi nani, vijana wadogo ndio wanapata uzoefu kama hapa.
Ndo uzuri wa mashindano haya bwana, ndo uzuri sana mashindano. Nataka mtu aoneshe kipaji chako. Najua kuna makocha na kuna watu ambao wanafahamu boxing na watu ambao watakuelekeza ambao ukimaliza mashindano haya.
Hizi zinaonekana kupitia TV3.
Ndio Bruce atajua kama huyu jamaa anataka nipige tumbo muda wote, kama atatengeneza nguvu basi atamdanganya aje kupiga chini, akipiga juu inaweza kuwa mbaya kwake pia yeye.
Ya tuone kitu gani ambacho kitatokea. Raundi ya tatu inamalizika.
Imemalizika. Waweza raundi 4 ya. Ni bondia wazuri, anaonyesha uvumilivu na anaonyesha kwamba ana moyo wa kupigana, kwa sababu huwezi kuwa mvumilivu bila kuwa na moyo wa kupigana. Sababu huyu ni mvumilivu pia na moyo wa kupigana.
Uvumilivu pia na moyo wa kupigana.
Lazima uwe na moyo. Bila kuwa na moyo ni ngumu sana.
Yeah. Namuona SHABAN ALLY akiwa kwenye kona yake anajaribu
Na anaonekana yuko fiti, maana amesimama, anaonekana yuko fiti.
kusimama. Ni taarifa ya kwamba bondia yuko fiti.
Yuko fiti. Unajua ni sheria anatakiwa ukae, lakini kila bondia na ufiti wake. Kama mimi Cosmas Cheka sijawahi kukaa kwenye kiti.
Na kuonaga mara nyingi unasimama.
Nasimama, kwa hiyo naonyesha kwamba sababu naamini kwangu nikikaa, nikisimama, nikikaa chini, nikiinuka na kuwa kama naanza tena upya. Kwangu mimi Cosmas Cheka, sijui kwa wengine pia.
Kwako unaona kama miguu inakuwa inajifunga hivi.
Nakuwa kama naanza upya.
Hiyo inaonyesha namna gani ambavyo umekoma komaa kweli kweli kimazoezi.
Hii ni raundi ya 4 na ya mwisho.
Raundi ya nne na mwisho, EDIBILIUS MSHAMBIA dhidi ya SHABAN ALLY.
Ndio.
SHABAN ALLY mwenye bukta ya blue, EDIBILIUS mwenye bukta nyekundu kutokea timu Ndota hiyo.
Gomzi huko. Moja kati ya pambano kali kabisa ambao tunashuhudia kupitia TVC.
Ndio. Ndio.
Kumbuka hapa ni uwanja wa chuo cha Bandari. Ulingo umefungwa kutokea katika wilaya Temeke. Zamani ilikuwa inatamba kwelikweli kwa masumbu wilaya Temeke, sasa hivi ni kama imezima hivi.
Wanakuambia kwamba kila kitu kinaenda kwa sababu hata unaenda kama kwa kizazi. Kila kizazi na zama zake. Kila kizazi na zama zake. Kwa hiyo kila kizazi kinachokuja kinakuja kwa wakati wake. Kama mavuno vile ukienda kulima. Kuna kipindi unalima unategemea unapata faida, zingine unakosa kila kitu.
Sasa kwa wapambane sasa, wapande vizuri watu wa wilaya Temeke.
Watapambana. Naamini sasa hivi kuna gym nyingi sana. Sasa hivi pia kama hivi TVC mnafanya fursa kuweza kuonesha basi kama hivi ndio unajua kama hivi ninavyoona kwamba watu kibao sasa wanawaza wao walikuwa mikoani ngumu kuweza kuja kwa sehemu kama hivi husika kuangalia, lakini wanavyoona kupitia TV3 basi nao pia wanapata moyo, nao pia wanajifunza kupitia TV.
Jifunza
Ndio maana gumsheet yake imeanguka Shia Binusi imeanguka, enda maosha basi.
imetoka, Binusi imeanguka, lakini
Ndio maana tukiwa na gumsheet mbili, inapoanguka hii basi ile refa inabadilishiwa ile ama tena kuoshewa.
haraka wanabadilishiwa.
Unavaa nyingine, maisha yanakwenda boxing.
Tunaokoa muda pia,
Na unaongea time. Wanapigana.
wanapigana
Binusi pamoja ameweza, naona upepo umepungua, lakini anaonyesha kama ana moyo wa kupigana. Ndio narudi pale pale kwamba wachezaji kama hawa wanahitajika sana kwa swala la boxing, kwa sababu ni mvumilivu na anaonyesha kama kweli ni nani. Kwa hiyo mtu kama huyu ukimpata na ukaweza kumpa vitu vile vitatu, basi ni bora atakuwa bondia mzuri sana, na bondia atakuwa mvumilivu.
na kambi ambayo wanatoka ya Ndota, kambi ngumu, huwezi kuwa boxer mlaini mlaini,
Ni kambi ngumu. Ni kambi ngumu. Na waamini Mbaruku. Mbaruku mwenyewe ni kocha mchezaji. Ni kocha mchezaji ambaye pia akipata mechi huwa anaenda anachezaga. Ila sasa hivi naona kidogo kama majukumu sasa kuwa na vijana wengi yamezidi kuwa magumu kwa upande wake.
wengi sana.
Lakini wamepigana kwa sababu bondia huyu SHABAN ALLY ndiye anacheza, anapiga tumbo, anapiga juu. Huyu Virusi anacheza, anapiga ngumi, anaonyesha kama anaweza kupambana. Ni vitu vidogo vidogo ambavyo vijakaa sawa kutokana labda na mazoezi, maandalizi yake yalikuwa hafifu sana kwa muda labda, au muda atakuwa amepata mwingi, au maandalizi ya kwake mwenyewe. Unajua vijana wanakuwa na mambo mengi sana.
Ndio.
Ndio. Labda anaweza kana dharau mechi. Hiyo ndio shida sana, sana vijana. Hawajui kama hii mechi inakuwa mechi hamna kudharau. Hata mtoto anapanda kwenye ligi atakuwa mheshimu, hata ukipanda na mtoto wa miaka 5 atakuwa mheshimu sana.
Na mabondia wengi ambao tumefanya nao interview hapa baada ya pambano kumalizika, wanazungumza kwamba mazoezi yalikuwa ni tatizo kwa upande wao.
Ndio. Professional bondia anataka kufanya mazoezi kila siku. Yaani kama una mechi kesho. Iko ndio kigumu sana kwa mabondia wetu, wanakuwa wanafanya mazoezi kama kwa kuweza kushtukizwa. Lakini bondia anataka kufanya mazoezi kila siku, sio mpaka ujue muda huu eti napigiwa simu na mechi miezi mitatu, huwezi kuwa fiti. Lakini mazoezi anataka kufanya kila siku. Lakini kutokana na majukumu ya Watanzania, majukumu kwa sababu kabuni mabondia wengi hawana mapromota, hawana mameneja, iko ni kigumu sana. Lakini bondia kama ana meneja anafanya mazoezi kwa wakati, basi naamini kwamba mechi itakuwa nzuri sana kwako.
Sasa pambano limemalizika hilo la raundi 4 kati ya SHABAN ALLY Red Corner dhidi ya EDIBILIUS MSHAMBIA Blue Corner.
Ndio, round 4. Ndio.
Huyo ndo Edibilus. Ngoja tuweze pata kusanyiko wa jaji wote watatu kwenye matokeo yao, tutajua nani ambaye kwa namna unavyoona wewe unaweza ukahisi labda nani ambaye anaweza akashinda.
Ndio. Unajua mimi naweza nikataja huyu, lakini majaji ndio wanajua, wanaelewa. Kwa sababu wote narudi pepe, wote wamecheza, wamepigana, lakini majaji ndio wana maamuzi ya kuweza kupiga judgment, kupiga jaji ya kukotoa, kuweza kutoa matokeo sahihi. Lakini mimi kwa upande wangu wote wamecheza. Wote wamecheza, wameonyesha uhai na wameonyesha nguvu ya kuweza kupigana. Wote wamepigana.
Pigana namna moja ama nyingine, ngoja tusubirie majaji watuambie.
Ndio. Tusubiri majaji, matokeo ya majaji wote watatu waliokuwa pale. Naamini majaji wazuri, naamini majaji ambao wanaweza kutoa matokeo sahihi, kwa sababu ukiangalia mabondia wetu wote wana afya na wote wamecheza ngumi nzuri.
Sasa pambano ambalo litafuata ni kati ya Bakari Kitogo na Naimu Mtupa.
Ndio. Bakari Kitogo.
Na Naimu Mtupa, jina sio geni hili.
Bakari Kitogo sio mgeni, ni mchezaji ambaye mimi naweza nikaa namfahamu. Unajua karibuni wachezaji wengi nawafahamu fahamu hawa wadogo wadogo tunakuwa tunawafahamu fahamu.
Kama
Matokeo yamekwisha tufikia, ilikuwa ni mapambano ya raundi 4
Ngoja tuende kwa ring announcer tuweze kupata matokeo.
ndio.
kati ya bondia SHABAN ALLY kutoka red corner dhidi ya EDIBILIUS MSHAMBIA wa blue corner. Jaji namba 1, Jaji Don Bosco ametoa alama 40 kwa 36. Jaji namba 2, Jaji Ramadhani Palasa ametoa alama 39 kwa 37. Jaji namba 3, Jaji Mohamed Abdallah ametoa alama 40 kwa 36. Mshindi kwa majaji wote watatu unanimous decision ni kutokea red corner SHABAN ALLY.
SHABAN ALLY
Ndio.
ameichukua game.
Ya, amechangamka, alionyesha tangu raundi ya kwanza. Nilikwambia huyu Ebiusi alikuwa ni mchezaji mzuri na nimemsifu, ni mvumilivu, lakini makosa madogo tu ambayo yameweza kumkosesha matokeo, lakini bondia mzuri sana.
Bondia mzuri.